Fresh Code.
Ni Semoko tu ambapo tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Tufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Just join up kupitia Wanaharakati TV, na hii hapa inaitwa Fresh Code Semoko tu ambapo nakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kibongo, lakini pia tunavuka boda unya mwezini, kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii. Leo kupitia Fresh Code zile ambazo zinasumbua kibongo, we have Diamond Platnumz, lakini pia Zari the Boss Lady. Tunafahamu kwamba back in the days walikuwa katika relation ambayo ilikopo moja kati ya mahusiano ambayo yalizungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii back in the days, tunafahamu hilo, lakini ni moja kati ya couple ambayo ukiuliza mashabiki ambao wanaifuatilia wanakuambia ilikopo ni couple bora kabisa, lakini pia imeweza kuproduce vitu bora kabisa. Sasa story ambayo inahusu washikaji hawa au tunaweza tukazungumzia couple hii hapa kati ya Zari the Boss Lady lakini pia Diamond Platnumz. Yo man, star muziki nchini Tanzania, anamzungumzia Diamond Platnumz, anasema kwamba usiku wa jana watoto wao Tiffah lakini pia Nillan waliwaita yeye na Zari the Boss Lady, huku mada ikiwa ni sababu gani iliyopelekea mahusiano yao kuvunjika. Yo design kama Zari the Boss Lady lakini pia Diamond Platnumz wameweza kuwekwa mtu kati na watoto wao, namzungumzia Tiffah lakini pia Nillan. Watoto wakitaka kufahamu nini sababu ambayo imepelekea wazazi wao kuwa mbali. Yo man, sasa ni kikao ambacho kiliwachukua dakika kadhaa, lakini pia Mondi lakini pia Diamond Platnumz akaweza kushare nasi yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa kupitia kikao hicho hapo. E bana, kikao kiliweza kufunguliwa na Tiffah ambapo yeye alianza na kusema, mama jana akatuambia kwamba wewe Diamond upo kwenye mahusiano mengine na una watoto wengine nje ambao aliweza kuwataja ambaye ni Taya lakini pia na Taraji. Na ndiyo umesababisha mahusiano kuvunjika. Yo man, design kama Tiffah ameanza na kumshutumu Diamond Platnumz kutokana ameweza kuambiwa na mama yao kwamba Diamond yupo katika mahusiano na mwanamke mwingine, lakini wakafanikiwa kupata watoto nje ya ndoa, na ndio sababu ambayo imepelekea mahusiano kati ya Zari the Boss Lady lakini pia Diamond Platnumz kuweza kuvunjika. Sasa Zari akaweza kumjibu Tiffah, hapana, Taraji na Taya au ni binamu zenu na sio watoto wa baba yenu, ila alikuwa na mtoto mwingine alizaa na mwanamke mwingine ambaye anafahamika kwa jina moja tu la Mobeto na mtoto anaitwa Dailani. Design kama mama ameweza kumnyoosha kumweka sawa mtoto wake Tiffah na kumwambia kwamba hapana, Taraji na Taya au ni binamu zenu, lakini mtoto ambaye alifanikiwa kuzaa nje ya ndoa anaitwa Dailani na amezaa na Hamisa Mobetto. Hiyo Diamond sasa kwa upande wake akauliza, ni kweli mama yenu amewaambia hivyo? Mimi mbona sina mwanamke mwingine nje, nina mtu mmoja tu ninayempenda sana na si mwingine ni mama yenu. Yo Diamond Platnumz design kama ameshangazwa na kuuliza watoto, ina maana kwamba mama yenu ndo kamwambia kitu kama hicho hapo, mimi na mwanamke nje ya ndoa? Lakini akaweka sawa watoto wake na kuambia kwamba yeye ana mwanamke mmoja na anampenda sana na si mwingine ni Zari the Boss Lady. Lakini kwa upande wa Tiffah na Nillan kwa pamoja wakasema, lakini mama naye ana mwanaume na muda mwingi huwa tunamuona kabisa mama ndiyo sababu ya nyie kuachana. Yo man, design kama sasa hapa Tiffah na Nillan wakaanza kumgeuka mama yao na kumsanua Mondi kwamba mama design kama ana mwanaume mwingine, any days any time tunamuona tu humu ndani, inaonekana bwana mama ndio sababu ya mahusiano yenu kuweza kuvunjika. Yo man, bana Zari sasa akaweza kuwajibu, kwa hiyo mmenigeuka na kunishambulia. Yo man, Zari akanyanyuka na kuanza kuondoka kupitia kochi lile pale ambapo alikuwa akijadili kuhusiana na kile ambacho watoto wao wameweza kuwaweka mtukati. E bana, Tiffah na Nillan kwa pamoja wakaweza kumwambia mama yao, nenda huko bwana, wewe ndio sababu ya familia kuvunjika. Yo man, design kama Tiffah na Nillan wakawa upande moja na kusimama upande wa Diamond Platnumz na kudai kwamba inaonekana kabisa mama ndo sababu ya mahusiano kuweza kuvunjika. Yo man, Diamond Platnumz akamalizia na kusema, ila msijali wanangu, mimi na mama yenu bado tupo pamoja wala hatujaachana, sawa eh? Yo Tiffah akamaliza na kusema, aya baba, yule mama ndiyo kavunja mahusiano yenu. Yo man, design kama hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kina trend sana kupitia mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz akishare nasi kuhusiana na yale ambayo aliweza kukutana nayo South Africa, watoto wake, namzungumzia Princess Tiffah, lakini pia Nillan kuweza kuweka mtu kati Zari the Boss Lady, lakini pia Diamond Platnumz, huku akihitaji kufahamu nani sababu ya kupelekea Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wanaishi mbali. Yo man, design kama baada ya maongezi yale pale, Tiffah na Nillan wamefahamu ukweli nani ambaye alikuwa sosi ya mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kuweza kuvunjika. Drop your comment kwa kile ambacho umeweza kusikia kupitia Wanaharakati TV, na hii hapa inaitwa Fresh Code. Unahisi kati ya Diamond Platnumz lakini pia Zari the Boss Lady, nani ambaye alikuwa sababu yale mahusiano, ile one of the best couple ambayo iliweza kutokea back in the days kuweza kuvunjika? Hiyo utakuja kusoma kile ambacho umeweza kutuandikia. Jackson Jambele, Busy Money.
Last night, Mama told me you broke up the family, huh?
She told you I broke up the family.
That's what I said. You were asking me. You asked me why I'm not with your dad.
No. Is that true?
No.
No. What did she say?
He said, you broke up the family.
I remember when you came to his house, I showed you a video, right?
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
So what did she say?
And then she said, you have another baby and another girlfriend.
You asked me a question.
Me.
Yeah.
Do
That's what she said.
you believe me I have another girlfriend?
No. He just needed that.
Do I have another kid?
He just needed that to see.
No. So you don't believe your father has other kids? You don't believe it?
Yep.
But he does.
He does not.
No. So she say I'm the one who broke up the family?
Does he just has Taraji and Taia.
You broke up the family? Yeah.
He only has Taraji and Taia and Bibi.
Those are your cousins. Those are not your father's kids. They're not your father's kids. They're your cousins.
No.
They have their own parents.
But then why you say you're breaking up the family?
No, you asked me yesterday, why did we break up the
No.
Do I have another girlfriend?
family?
No.
And I told you,
I have only one girlfriend. Who is my girlfriend?
Papa had a girlfriend at that time and then he had another baby.
No, but is he?
Yes.
That's why we didn't be together.
I told you I only love one person, right?
Yeah.
Who do I love? I'm a T.
Yeah.
Right? So I don't have any other.
But she is now
I love Papa also, I told you.
She's now?
with another person.
Is it?
Yes.
Is it true, Baba?
Yes. We're all telling the truth here.
Of course you are telling the truth.
Is it the truth?
Yeah, so it was Mama T who broke up the family.
Family. Yes.
Wow, talk about the plot twist, the plot twist, the plot twist.
Come be now. Now you know the truth, yeah?
I want to know.
And he's saying he doesn't have other babies. Good luck, children. Good luck, children. Good luck.
Watoto wanakuwa jamani. Watoto hawa wazee wakija baadaye kugundua mambo yalivyokuwa watashambulia.
Good luck.
So
Ah, you are the only Papa's kids. You know he loves you so much.
I love you
Yeah.
Why are you breaking up?
and I love you
I did not break up the
You did!
and our family is not.
family. I didn't break up the family.
You did! Why are you breaking up the family?
I never broke. I didn't.
You have another person.
I did not.
You always spend time with him. You don't spend time with Papa. On holiday,
But I'm here. I'm spending time with you guys. All of us are here.
you always spend time with him when you go somewhere and you're on holiday and weekend, and then you always hang out together, but never with Papa.
Yeah, but I'm here.
I don't know why.
I'm right here, okay? I've been disowned. I've never been in Tanzania anyway. That's okay. I'm Ugandan.
Yeah, leave us.
I'm Ugandan.
Get out of here. Get out of here.
I love you guys.
Get out of here. You want to sleep here.
I love you. I love Mama T. We, the family is not, we didn't break up the family.
Come on.
Family is still strong.
But she did.
She did. No, she, most when you see her with that, they're just acting movie.